Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Pastor Julius Mbwambo ambaye niko hapa Tanga, mtaa wa Kange. Napenda kuchukua nafasi hii, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, na kukukaribisha katika maneno machache haya ambayo natamani uyasikilize. Tuko katika kipindi hiki ambacho wengi wameingiwa na hofu, wengi wamekata tamaa, wengi wanaishi kwa mashaka, lakini natamani nikutie moyo siku hii ya leo. Hauna haja ya kuogopa, maana Bwana yuko pamoja nawe. Biblia inasema usiwe na woga na wala usifadhaike. Kwa sababu gani? Bwana yuko upande wako. Hilo ndilo tumaini letu. Hatuna haja ya kuogopa, hatupaswi kuogopa kwa sababu Bwana ametupitisha kwa mambo mengi. Alituokoa na ajali, alikuokoa na ajali, alikuokoa na magonjwa, alisimama pamoja nawe hata pale mahali ulipopitia changamoto, ukapelekwa hospitalini, ukaona kana kwamba hakuna matumaini, bado Mungu alikuwa pamoja nawe. Ndio maana nakutia moyo, huna haja ya kuogopa. Hakuna kinachoweza kukuogofya kwa sababu Bwana yuko upande wako. Usifadhaike, usiogope. Hilo na liwe neno la kukutia moyo katika maisha yako. Ni kweli wakati mwingine utapitia changamoto za magonjwa. Ni kweli wakati mwingine utapitia changamoto za ndoa. Ni kweli wakati mwingine utapitia changamoto za kufeli. Ni kweli wakati mwingine utapitia changamoto za mahusiano. Ni kweli wakati mwingine utapitia changamoto za kufilisika. Ni kweli wakati mwingine utapitia changamoto pale kazini, utapitia changamoto za uchumi, lakini hupaswi kukata tamaa, maana Bwana yuko pamoja nawe. Nikukaribishe, tumeanzisha televisheni hii ya online prayers ili Bwana aweze kukufikia mahali ulipo, azungumze nawe. Tutakuwa na vipindi tofauti, tutakuwa na vipindi vya maombi, tutaomba kwa ajili ya biashara yako, tutaomba kwa ajili ya kazi yako, tutaomba kwa ajili ya watoto wako, tutaomba kwa ajili ya masomo yako, tutaomba kwa ajili ya mahusiano yako. Napenda na natamani sana ushiriki pamoja nasi katika vipindi hivi. Tutakuwa pia na vipindi vya mahubiri, tutazungumza nawe, tutazungumza na Mungu, tutasikiliza Mungu anatamani tufanye nini katika maisha yetu. Bwana anatamani kuzungumza nasi kupitia neno lake. Kwa hiyo tutakuwa na vipindi vya mahubiri, lakini pia tutakuwa na vipindi vya nyimbo, tutakuwa na vipindi vya ushauri. Katika ulimwengu wa leo, watu wengi wamekata tamaa. Hakuna mahali pengine popote unapoweza kupata tumaini la kweli. Tumaini la kweli unaweza kulipata kwa Yesu peke yake. Kwa katika vipindi hivi vya online prayers television vinaweza kukubariki. Natamani usipange kukosa. Usisahau kutuma ujumbe wako, kutuma maoni yako, kutuma maombi yako. Kama unatamani tuombe pamoja nawe, tafadhali shiriki pamoja nasi katika vipindi hivi vya online prayers television. Usisahau kulike, usisahau kushare, lakini zaidi sana usisahau kusubscribe katika channel yetu hii ya maombi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu, share, like, lakini tuma na maoni yako. Mungu wa mbinguni awe pamoja.